Eneo la Denyenye katika kaunti ya Kwale. Wenyeji wana kilio kuhusiana na dhuluma walizopitia. Wenyeji wanadai baadhi yao waliumwa na mbwa, wengine walibakwa na kupigwa na maafisa wa GSU na G4S walipopatikana wakichanja kuni katika shamba la kampuni ya Bamburi. Baadhi yao mpaka sasa wangali wanauguza majeraha, lakini wengine wamesalia na makovu. Wanalalamikia ukiukaji wa haki za binadamu wanaodai unaendelezwa na maafisa wa G4S na GSU. Katika eneo hili la Denyenye tulikutana na Mohamed Salim anayedai kupigwa na kuumizwa sehemu zake za siri na kulemazwa baada ya kupatikana akichanja kuni katika shamba hili la Bamburi.
Kwa hiyo sasa hii mimi niko na ugonjwa mkubwa sana sehemu yangu asiri, ambao ugonjwa wangu wahitaji operesheni na uwezo wa familia hakuna.
Shehe Mbimbi na Omar Mbwana waliumwa na mbwa na kupokea kichapo cha mbwa mapema mwaka huu walipojaribu kukata kuni katika shamba hili linalopakana na wenyeji.
Mbwa akaja direct, akaingia kwa mguu, akanishika, akanivuta, akaniangusha, akaniuma, akaniacha kama 6 minutes hivi.
Mbwa akawa amefika, akashikwa na mbwa kwa mkono, akaniachilia, akashika paja.
Pia imedaiwa kuwa wanawake wanaopatikana katika shamba hili wakikata kuni hubakwa, ila husalia kimya kwa kuhofia unyanyapaa katika jamii.
Tumebakwa wengi, na pia hivi ninavyosema, pia tuna vitoto wamezaliwa huko, lakini kwa mwanamke wa Kiislamu kuja hapo akasema mimi nimefanywa hivyo, hawezi akasema.
Tuna kesi za watu watano ambao kesi za watu watano hawa ni watu ambao walipigwa na GSU. Kuna kesi tano za watu ambao waling'atwa na mambwa.
Wenyeji wanalilia haki na kukomeshwa kwa ukatili wanaofanyiwa.
Isifanye shughuli zake hapa, kwa sababu kama ni mwanzo haijaanza hizo shughuli zake ni hivi na tunafanywa hivi, wakati wakiweka mtambo, si ndio tutaenda kuuliwa kabisa hapo ndani.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na lile la Kenya Human Rights Commission, Kwale Mining Alliance na Transparency International yanataka wanaohusishwa na kuwadhulumu wakazi hapa wachukuliwe hatua.
Kwale Mining Alliance imeweza kuwasilisha hizi kesi polisi, kesi za watu 10 ambazo wamedhulumiwa, na kufikia sasa hakuna jambo lolote ambalo limetokea.
They have an obligation to respect human rights, and wherever human rights are violated, then they have to be held accountable for hizo human rights violation.
Idara ya usalama inasema inasubiri maelekezo ya afisi ya mashtaka ya umma ODPP baada ya kuchunguza visa kadhaa vya wananchi kuumwa na mbwa na kupigwa katika shamba hilo ili kuwafungulia mashtaka wahusika.
Baadhi ya wananchi ambao wanaweza kuwa na malalamishi walipiga ripoti. Baada ya kupiga ripoti hawarudi, tunawaambia mrudi siku fulani au tuwapatie P3 iende ijazwe, wanaenda nazo kabisa.
Tulipowasiliana na kampuni ya G4S kuhusu madai yaliyoko, kampuni ilisema haijapata ushahidi wowote na maafisa wake katika shamba hilo wamepata mafunzo ya hali ya juu kuhusiana na masuala ya haki za kibinadamu. Hata hivyo, wanakubali kuwepo kwa visa viwili vya wananchi kuumwa na mbwa mwaka 2022 walipodaiwa kuvamia maafisa wa G4S. Kampuni ya Bamburi kwa upande wake inasema imetenga sehemu ya wananchi kuchukua kuni bila kuingia shambani humo kila Jumanne na Alhamisi. Wanadai ni kisa kimoja tu ambacho kiliripotiwa cha mtu kuumwa na mbwa. Kampuni ya Bamburi vile vile inasema hakuja kuwa na ushahidi ama ripoti ya ubakaji kama inavyodaiwa na wanaheshimu haki za kibinadamu katika shughuli zao. Kampuni hiyo imeongeza kuwa inajihusisha na mbinu mbalimbali za kusuluhisha mizozo kati ya jamii na kampuni kwa njia ya wazi. Kampuni ya kutengeza simiti ya Bamburi inapojitayarisha kuanzisha mtambo wake katika kaunti ya Kwale itakuwa na jukumu kubwa la kuheshimu haki za kibinadamu iwapo kilio cha wenyeji wa Denyenye ni cha kuzingatiwa. Alois Musyoka, K24, saa 1.